Unaweza ukapiga. Lilian, karibu sana kwenye Gospel Drive sasa hivi kwenye radio, watu wanasikiliza sasa hivi, watamani kujua vitu vingi sana kutoka pengine kwako. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Naam. Majina tafadhali.
Kwa majina yangu kamili naitwa Lilian Philemon Mwambatula.
Naam. Mtu wa wapi wewe?
Ni mtu wa Mbeya, Tukuyu.
Au sio?
Yeah.
Uo nini?
Ugonile.
Sawa, tuko na Lilian hapa na kazi yake mpya umeisikiliza, inaitwa Viwango Viko Juu. Ni moja kati ya nyimbo ambayo unahitaji usikilize mara nyingi zaidi ili uweze kuielewa. Kwa nini uliona viwango viko juu? Nini ambacho uliona sana ukasema "Ah, hivi viwango viko juu sana"?
Wimbo ni product ya vitu vingi. Kwanza ni mahubiri ambayo nimewahi kusikia huko nyuma sana na shuhuda mbalimbali ambazo nimewahi kuzisikia. Na hapo nilivyojaribu kutafakari na kuona nikasema aisee, kumbe mbinguni ni kazi. Mfano wa shuhuda hizo, kuna ushuhuda nilishai kusikia kwamba mbinguni anaingia mtu mmoja lakini kuzimu anaingia 1,000 per second. Kwa hiyo ikanipa mawazo, kumbe tupo kanisani wengi na wengi wamemfuata Kristo, lakini kumbe kuna hali fulani inahitajika zaidi. Kwa hiyo nikapata hiyo naniliu, na huo wimbo ulitokana na kuna siku nilikuwa kwenye mkesha. Baada ya mkesha huo basi nikapata hiyo melody, ndio nikaweka hivyo vitu humo ndani.
Oh, yeah.
Yeah.
Lakini nini ambacho ulizungumzia sana kwenye wimbo sasa?
Sana nimezungumzia kwa habari ya mbingu kwamba tunaamini kwamba sana sana nimesema katika neno, nimetoa katika Mathayo ambayo inasema kwamba mlango ni mwembamba na njia iendayo uzimani imesonga sana. Kwa hiyo kikubwa nimeelezea kwamba tunahitaji kupambana, kwamba kuna vikwazo vingi, kuna vizuizi vingi. Kubwa nimezungumzia hiko na inahitaji kila mtu afahamu ama aelewe kuokoka tu sio stage ya mwisho. Ila inahitaji kupambana na kuhakikisha kwamba nini unatafuta kinakuzuia usiingie mbinguni. Then ukishatafuta hapo ndo upambane kufika hiyo level.
Sasa na Mungu anahitaji vijana na shetani pia anawahitaji the same time. Unawezaje ukawa convince vijana waende kwa Yesu?
Yeah, kwa mimi ninachokifanya ni kitu kimoja kwamba mtu unamweleza Injili. Mungu halazimishi mtu, tutambue hilo. Sisi tunachokifanya ni kukuambia wewe, si mjana, si kijana, si mzee wala si nani, ila tunachokifanya sisi tunakueleza kwa habari ya Mungu. Then wewe upo katika position ya kuchagua sasa. Kwa kikubwa tunachokifanya ni kukueleza uzuri wa Mungu, kukueleza uzuri wa mbinguni kama kijana, alafu pia tunakupa ile ushawishi wa zaidi kwamba ona hata mimi mbona nimeweza. Then mwisho wa siku wewe sasa unaamua kuchagua kuingia huko. Lakini tamani yangu kila mtu, kila rika muamini Mungu.
Yeah.
Yeah.
Njema sana. Na tunawezaje sasa kuwakuta vijana? Kwa sababu vijana wako busy.
Yeah, kweli vijana wako busy, lakini Yeah, kweli.
Hawana muda kabisa.
Na sio kwamba hawana, huko pia tunapeleka Injili. Ndio maana leo hata mimi nyimbo yangu nimeweka huko YouTube, yani na mitandao mingine. Lengo ni kwamba kuwatafuta, lengo tufanye Injili. Ndio maana hata sisi tunaimba, huu ni mziki. Yamkini mimi ningesimama hapa kuhubiri viwango na nini, yamkini hamna mtu angenisikia. Lakini amesikia kinanda, amesikia bezi, sio amesikia nini, mwingine anakuwa anavutiwa hivyo.
Oh, yeah. Sawa, unazungumziaje sasa kwa muziki wa gospel sasa hivi, ukiwa kama kijana unatamani kutengeneza muziki licha tu ya kupeleka Injili, lakini kuna namna ambavyo unategemea huu muziki ufike level kubwa zaidi, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, album tunaona haziuziki, labda kwa sababu hatuoni watu ambao wanatamani kujumua hizo album kuwa nazo na kuzisambaza. Platform ambayo imebaki ndio hiyo, unatoa single moja unaachia kwenye mitandao, na huo utangazo utambulike, umalize album yote. Unafikiri tunawezaje tukapita sasa kwenye hili tobo ili tukiachia kazi moja basi tunalazimisha ifikie kila mtu, tunafungua group la WhatsApp, tunatuma kila siku linki, tunamlazimisha mlaji. Nafikiri kuna njia gani nyingine ya kutengeneza huu mziki kwa platform hii ndogo ya kuachia single moja moja?
Ya kwanza kikubwa niseme labda tuelewe ulimwengu unabadilika na kila siku watu wanabadilika na changes mbalimbali zinatokea. Kweli kama ulivyosema tulitoka kwenye album, sasa hivi tunafanya single. Kikubwa sisi cha kufocus kwanza, hebu tutafute Mungu, kwamba tutafute kitu chetu gospel. Leo gospel pia imekuwa kama imeingiliwa fulani hivi. Yaani pia imekuwa pia ni changamoto. Unaweza ukasikia wimbo Mpaka labda usikie anamzungumzia Yesu ndio uelewe labda anazungumzia gospel. Kwanza tutafute kitu cha pekee cha sisi, yani kwanza kitatutambulisha tu gospel as gospel. Mwisho wa siku watu wenyewe tu, yani na dunia inavyoenda, lakini sisi kama sisi tunakuwa tunatambulika. Mfano mzuri ukiangalia hata huko nyuma, ilikuwa ikipigwa tu nyimbo ikianza nding, unasikia tu hii ni gospel.
Gospel.
Lakini leo unaweza kukaa mpaka dakika moja inapita. Kwa kwanza tukitafuta sisi, tutafute kutafuta yani lebo yetu, kwamba tukisimama kusema tunamfanyia Mungu ibada, maana hii ni ibada, hivyo vitu vingine vifuate.
Kasi, yani ikipigwa jua hii gospel. Lakini sasa hivi kama imepotea.
Imepotea. Kwa hiyo tutafute
Kwa turudi nyuma tena kule kule.
Kwamba tusitafute kwenda kama kwamba wenzetu wanafanya nini, kwamba na sisi tu twende mbele mziki ufike. Tutafute kwanza lebo sisi, tunaimba gospel, tunamwimbia Mungu, tutafute uniform. Ila hiyo itatusaidia kwamba hata tukiendelea kuweka kazi zetu, basi mtu atajua hii hapa na nafanya gospel, na mwisho wa siku hatutalazimisha mtu kusikiliza mziki.
Na sababu ya kukosa wawekezaji inaweza kusababisha nini?
Wa?
Yaani mtu akaweza bana, leo Lilian na msapoti kuanzia audio mpaka video mpaka events. Kwenye gospel tunawakosa hawa watu. Unafikiri kwa nini hatuwaoni kabisa?
Ya, mimi naweza nikasema sababu ni nyingi, lakini kubwa kwenye gospel unajua shida iliyopo ni kwanza mpaka mtu labda akuelewe unaimba nini, akusikie unaimba nini, mpaka aguswe sijui ndio anakuja kukufuatilia kusupport labda hivi. Tofauti huku na wenzetu. Yaani wenzetu wana ile imani kwamba mimi nitatoka nitafika mahali fulani. Na chingine labda huku pia sijui sasa hivi kwamba tumekuwa kidogo na mparanganyiko. Yaani unakuta kwenye huu muziki ambao tunafanya kama walivyosema kwamba kutakuwa na Makristo wa uongo, hata huku pia wamekuwa. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anakuwa na hofu, hivi huyu mtu kweli namsupport, anakuwa anafanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wewe amini, fanye kile kitu ambacho unaona Mungu amekupa sahihi kufanya na utafanya kwa uaminifu, basi Mungu atakuinulia watu na watasapoti hivyo. Kama mimi hata nimefika hapa leo si kwamba nimetenda wema, no, ila ni neema tu ya Mungu nimepata support kama hivyo hata kwako.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni hivyo, yeah.
Au sio? I like that.
Yes.
Sawa sawa. Aya, na kwa dakika chache hizi tu ambazo tuko nazo mpaka sasa hivi nimebahatika kuona kazi yako moja. Utaratibu wa utoaji kazi ukoje? Ni hii moja ambayo inahusu viwango ama kuhusiana na muziki ambao wa kwako sasa tuzungumze kwa dakika mbili.
Aha, sasa labda nielezee niweke kitu sawa hapo. Mimi nimefanya nyimbo kabla ya Viwango. Viwango imekuwa ni kama nyimbo yangu ya 4 sasa. Nilifanya nyimbo huko nyuma, ila Viwango iliniinspire zaidi kutoa mpaka video na kuweka kutokana na ule ujumbe uliobeba na jinsi audio ambavyo ilipokelewa. Kwa kazi nyingine ninazo na niseme kwamba nitaendelea tu kuziachia kadri Bwana atakavyonipa neema. Kwa hizo YouTube account watu wasiziache kuzipitia pitia, na mimi nitaendelea kuachilia kazi nyingine.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo inaitwaje?
Hii hapa sasa hivi Viwango. Nimefanya Viwango, nimefanya Mshukuruni, nimefanya Neema, nimefanya Nikupe Nini Bwana. Kwa hiyo baada ya hii hapa na mimi nitakayofuata sasa hivi itaitwa Mshukuruni Mungu.
Au sio?
Yeah.
Sawa, kanisa lako, mchungaji wako?
Mimi ninasali BCC au wanaita Wapo Mission Airport ya zamani. Kwa mchungaji Askofu Kazio, Christopher Kazio anapatikana pale.
Chitarika yuko pale?
Yeah, yuko katibu wetu.
Salamu zake.
Yeah, zitamfikia kwa kweli.
Sawa sawa. Namba za simu kama unatoa na mitandao ya kijamii kama unatumia?
Namba zangu za simu kwa ambaye anahitaji kunitafuta, nipo kwa ajili ya huduma zaidi. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta ukanipigia. Namba zangu ni 0786063407, 0786063407, na nyingine 0754340737, 0754340737. Mitandao ya kijamii natumia Lilian Mwambatula, Facebook, Instagram, hiyo hiyo ni Lilian Mwambatula.
YouTube?
YouTube Lilian Mwambatula. Kwa hiyo ukinitafuta hapo utanipata.
Sawa, tunafanya kazi na vijana ambao pengine lesi madirector wamjui Mungu baadhi yao.
Kweli.
Lakini wanapiga chupa kali, wanacheza video kali. Unawezaje kukop pamoja ukiwa rohoni na wao pengine wakiangalia kibiashara zaidi?
Yaani kweli, na huo ndio uhalisia kwamba sisi gospel sio tu hata video, hata audio. Unakuta nao turekodi pia ndio hivyo, bado hawajamwamini Kristo. Lakini naweza kusema kwamba tumetumwa ulimwenguni kwa kila mtu. Kwa tunavyoshirikiana nao hatuwezi tukajitenga na vya mwilini, kwa sababu kuna nyakati na sisi tuna uhitaji. Yamkini tukisema sisi tuliookoka tu hatujitoshelezi katika vitu vyote. Kwa mimi, kama mimi ninavyojitahidi kucope na hawa watu, kwanza najua pale ninafanya wao wanachokika first ni kazi. Kwa na mimi najua kwanza nafanya kazi, lakini huku nikilinda pia ya rohoni. Kwa hiyo katika ile kazi, mfano kama nilivyokuwa nafanya hii kazi ya viwango, Ya.
Bana ba. Ilikuwaje?
Nilipokuwa nafanya na producer letu Shuti, akasema, "Ai, si dada, ila hii nyimbo imenitisha." Yaani akanipigia simu akaniambia imenifanya sasa nafunga, naomba, yani hivyo. Yaani umenigusa kweli, umenitouch kwa kweli. Ai, see mbinguni. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiruhusu hata ile kazi yako inamgusa mtu moja kwa moja. Kwa hiyo cha muhimu tufanye cha Mungu halisi. Kitakutana na watu moja kwa moja bila shida.
Au sio?
Yeah.
Gospel Drive Time ya Extra Time, mastori ya waimbaji.